Changamoto ambayo ipo kwa sasa ambayo ni kubwa ilikuwa ni maji, na bahati nzuri sana tuliongozana na naibu waziri wa maji kwa maelekezo ya wizara na Mheshimiwa Rais kwamba aje tuangalie changamoto ya maji kwa pamoja. Nashukuru kwamba wizara imetupatia bilioni 2 na imewabakiza wataalamu wa wizara ya maji wabaki hapa kuangalia namna ambavyo watazigawa hizo fedha kwenye maeneo yale ambayo yana tatizo la maji. Kwa hiyo ninaamini kwamba tatizo hilo ndani ya muda mfupi anza kupata majibu yake. Kwa sababu tayari visima 28 vimeshaanza kuchimbwa. Kwa katika vile visima ndio wanatakiwa sasa waende wakaweke miundombinu ili maji yaanze kutoka. Lakini tatizo la pili ni miundombinu, barabara nazo zimekuwa ni changamoto kwa sababu maeneo ya kilimo kwa wananchi wetu huko, usafirishaji nako ni changamoto, ikiwemo barabara ya muda mrefu, barabara ya kutoka hapa Singida kwa maana njia panda mpaka barabara inaenda kupita Chemba na inaenda mpaka inatokea kule Handeni, ambayo ina urefu wa kilomita 461, ambayo tayari waziri au naibu waziri alinijibu bungeni kwamba wako kwenye hatua za mwisho za kutafuta fedha ili tuanze kujenga kwa awamu. Kwa hiyo tunategemea hiyo barabara ambayo inapita kwenye jimbo langu inaweza kaa ni jibu, kwa sababu kuna eneo ambalo tunalima pamba kwa wingi, tunategemea kwamba itakuwa ni rahisi katika usafirishaji wake. Kwa hiyo haya mambo mawili makubwa ambayo nasema niweza tukiyafanyia kazi kwa sasa yanaweza kaa jibu ya changamoto ambazo wananchi wanazo.